Neema tunaingia kwa neema yo, kwa neema tunaingia kwa neema yo yo yo, kwa neema tunaingia kwa neema. Ah! Kwa Yesu kuna raha sana. Ukiamini katika Mungu utaishi milele. Hivi ni nani anayeweza
Kwa neema tunaingia, kwa neema yo.
kuingia kwa neema? Ayo, kwa neema tunaingia kwa neema.
Tunaingia kwa neema.
Ayo, binti karibu bwana. Habari binti?
Salama mchungaji.
Mambo?
Kwenye poa.
Ah, binti, nilikuwa hapa naimba na msifu Mungu kwa sababu bila Mungu hakuna kitu kinachoweza kuwezekana kwenye maisha ya binadamu.
Amen.
Binti, ukiishi katika neno la Bwana hakuna kitu chochote kinaweza kikakutatiza.
Amen, amen.
Karibu binti yangu, tulishirikishane katika neno.
Sema nini mchungaji? Da, na majanga. Na majanga makubwa sana mchungaji.
Kijana, katika ulimwengu huu wa kiroho hakuna tatizo kubwa ambalo linashindikana. Tafadhali ongea katika lugha nzuri ya kumpendeza Mungu. Una tatizo gani?
Sawa mchungaji, nimekuja uniombee.
Binti, nimekuelewa. Binti, umefanya mjasiri mkubwa sana, unamtaka Mungu. Sasa binti, piga magoti nikuombee. Piga magoti nikuombee. Fumba macho, fumba macho. Baba, shika alama zako zimeshindwa kunitosha. Huyu ni binti alikuwa amepotea njia, aliingia katika dimbwi la mihemko, mihemko ikapeleka katika dimbwi la michepuko. Baba, huyu binti aliweza kuvunja tarawih za wanaume chini, akaweza kuyumbisha yumbisha ndoa za watu zikawa zimekosa maelewano kama upepo unaovuma mbinguni. Baba, huyu ulimuumba wewe, baba huyu ndiye mwanao. Baba, katika jina lako takatifu naomba muondolee mihemko, mapepo, ngono, uasherati na uzinzi. Baba, hizi ni raba zilizoshindwa kunitosha mimi. Baba, wewe naamini unaziweza. Katika jina lako lililokuwa tukufu naweza kusema kwamba amen.
Amen.
Amen. Binti, umetakaswa.
Amina.
Kuanzia leo binti, hutakiwi kufanya dhambi. Nakupa amri 10 unatakiwa uzishike. Ya kwanza, waheshimu baba na mama yako upate heri duniani, si ndio?
Ndio ndio.
Ya pili, shika takatifu siku ya Mungu, sawa?
Amen.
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 Kumbuka kutoa zaka, sema amen.
Amen.
Hey, wewe usizini, sema amen.
Amen. Hiyo hiyo kubwa hiyo.
Usiibe, sema amen.
Amen.
Pepo la uzinifu likupitia kushoto.
Amen.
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 Kijana, sasa hivi uko vizuri na kuanzia leo riziki zako zitafunguka, utaishi maisha mazuri, utapata mchumba mzuri, atakuoa, utaishi maisha mazuri, biashara zako zitakwenda. Sema amina.
Amina.
Ya, sasa mimi naweza nikasema kama na chochote cha kuweza kulainisha koo, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Sasa mchungaji, kwanza.
Ah. Ongea tu binti.
Haya mchungaji, wewe ni handsome.
Mimi jamani wewe Mungu hapendi hivyo.
Tosha. Wewe ni mzuri.
Wewe sio vizuri ujue. Mimi baba mchungaji ujue.
Ndio, lakini wewe handsome.
Naogopa wa 600 huyu.
Bwana, achana na kusema wasizini hiyo tenda huko.
Sasa unataka kunifanyaje wewe? Mbona unanifanya hivyo? Hii wewe jamani. Mimi hivyo. Ili pepo bado lipo. Pepo bado lipo. Pepo bado lipo. Toka, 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 toka. Pepo. Toka. Wachungaji tunapata wakati mgumu. Tunajaribiwa. Angalia kilichotokea mchungaji. Ningekuwa mchungaji dhaifu, ningeingia katika pepo lake.